Yes, kama ilivyo kawaida FGA TV tupo ndani ya kijiwe chetu ambacho tunatamba mara zote. Kiepa Benedicto, nipo na timu nzima ya FGA TV hapa kuhakikisha kwamba tunaweza kukupa taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi tumerejea hapa kwenye kijiwe chetu kujadili mara baada ya CAF kutoa adhabu kwenye klabu ya Simba, na Simba wakaona wawashirikishe mashabiki wao kuweza kuchangia na kuona kama wanaweza kusaidia kulipa adhabu hiyo. Mashabiki pia ni watu ambao wao ndio ambao watachangia, kwa hiyo lazima tusikilize maoni yao. Ni sahihi kwa klabu kuweza kuwashirikisha katika tukio kama hili, lakini pia mashabiki wa Yanga pia ambao wanawiwa, hao ni watani bwana, wanaweza wakasaidiana katika nyakati kama hizi. Je, nao pia maoni yao ni yapi? Naye shabiki wa Yanga hapa atajitambulisha, tutakwenda kuzungumza ili atuelezee mtazamo wake juu ya namna ambavyo tukio lilivyo la kuhakikisha kwamba unaweza kuichangia klabu ya Simba. Bro, mambo vipi?
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
George Chief.
Inuka kidogo ili kamera ikuone vizuri. Chifu. Kama mambo vipi?
Safi.
Mambo anaenda.
Fresh.
Yeye ni mwananchi kabisa na jezi nimeiona.
Nakubali.
Jumapili kuna kipengele.
Jumamosi.
Jumamosi Mimi naona kama mechi imekuwa mbali hivi nikajikuta ni Jumapili.
Sio Jumamosi.
Okay. Sawa, tunaona watani zenu kwa maana ya Simba wameweza kufanyaje? Wameweza kupewa adhabu na CAF. Hebu tuzungumze kwanza adhabu kwanza ambao wamepewa. Unadhani Simba alistahili?
Adhabu ya kufungiwa? Ule ni utamaduni wao kung'oa viti.
Ha?
Kwenye mashindano yote.
Wanang'oaga viti. Kwa hiyo wanastahili.
Wanang'oa viti. Wanastahili.
Lakini wanasema kwamba sio wao, ni wale Waarabu ndio ambao walikuwa wanahusika kwenye kung'oa, wao hawajahusika.
Unapompiga mwenzio lazima naye akupige. Ndio hiyo inakuwa changamoto hiyo.
Okay.
Kwa hiyo
Sasa uongozi umesema kwamba wanabidi wachangie kuhakikisha kwamba wanaweza kuisaidia kulipa lile deni.
Simba sio wa kutangaza bakuli, klabu kubwa Afrika ile. Wanaweza kujipanga uongozi, management, wakafanya tu mazingira wakaweza kulipa lile deni. Sio mpaka wachangishane. Simba sio timu ya kuchangishana Afrika. Simba ni timu kubwa, inaweza kumnunua mchezaji milioni 500, 400, 600 na kulipa mishahara.
Kwa nini wachangishane?
Kwa nini wachangishane? Wanaweza kukaa management, uongozi au fans mmoja akajitolea akalipa lile deni, maisha yakaendelea.
Sawa, labda kwa mashabiki wa Simba, watani zako hawa, unawaambia nini katika nyakati kama hizi? Hebu wape washauri, unawaruhusu waunge mkono hii hali au ya kuchangia, au unaweza ukashauri nini?
Of course kama wadau na mashabiki wa Simba wanaweza kuchangia. Of course klabu yao wanaisupport kwa kila jambo. Kwenye shida wapo, kwenye raha wapo. Of course wanaweza wakaichangia timu wakafikia lengo, wakaclear deni, maisha yakaendelea.
Wewe watani zako uchangie hata 100?
Siwezi kuwachangia. Yaani mimi katika maisha yangu siwezi kuvaa jezi ya Simba mpaka naingia kaburini. Yaani nitavaa jezi zote lakini jezi sio ya Simba.
Okay. Sawa, tumeona maoni ya mashabiki. Huyu ni shabiki wa Yanga, ametuambia namna ambavyo anafikiria mara baada ya klabu ya Simba kutangaza kwamba mashabiki wanapaswa pia kuiunga mkono klabu ya Simba katika kuchangia ili kuweza kulipa adhabu ambayo wamepewa na CAF mara baada ya vurugu zilizoibuka Disemba 15 mwaka 2024 kwenye mchezo dhidi yao na CS Sfaxien ambao ulipigwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Naye brother mwingine hapa amevaa cap. Yeye ni ngumu sana kumgundua ni shabiki wa klabu gani, ila anaweza akatuambia ni shabiki wa klabu. Bro, mambo vipi?
Swali inakuwaje kaka?
Mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Simba.
Mnyama kabisa.
Simbazi, Msimbazi mnyama.
Bwana, nimesikia hapa wanakosema ni shabiki wa Yanga.
Hamna, mimi Msimbazi, wanaelewa kabisa.
Wanaelewa. Okay, sawa. Umeisikia klabu yako bwana inatangaza mashabiki mwaunge mkono katika kuchangia.
Nimesikia.
Kwako unaichukuliaje hiyo?
Ni sahihi kutokana na wameshaingia kwenye situation kama hiyo. Inabidi wachangiwe hasa kama hivyo viongozi wenyewe wanasema inabidi wachangiwe. Umeona? Ni sahihi, ni sahihi.
Sawa. Sawa, kama ni sahihi, wewe ushachangia tayari?
Na bado ndio bado pesa mchango tutachanga. Kama ni kwa simu, kama ni kwa vipi tutachanga.
Ikifika tutachanga.
Sababu timu yetu. Bwana.
Lakini Simba bwana ni kubwa sana. Kwa nini wachangiwe na ni watu wa chini kabisa?
Sahihi. Of course mbona sisi hili sababu tayari tuna matatizo. Lakini kuna wengine hawajawahi kukutana na matatizo kama haya lakini walichanga.
Na, yani shida ndogo ndogo tu walichanga.
Shida ndogo ndogo walichanga. Sisi tuna matatizo ndio maana tunachangisha. Lakini wao walishakutana na matatizo, hawajakutana na matatizo kama ya kwetu lakini walichanga.
Kama haya lakini walichanga.
Kwa hapo wao wenyewe wapo kwenye historia lakini sisi tunafanya sisi kwa sababu tupo kwenye tuna matatizo.
Okay. Okay.
Bwana.
Sawa, mechi ya mwisho kabisa dhidi ya Constantine mnakwenda kucheza mkiwa ni kutafuta heshima tu, mmeshakwenda robo finali tayari. Mnakwenda kutafuta heshima.
Bila mashabiki uwanjani, unadhani Simba wanaweza kutamba namna ambavyo uliona mchezo wa kwanza ambao ulipigwa pale Algeria?
Niliona na kwa Simba inawezekana kwa sababu yenyewe ni klabu kubwa bila mashabiki, kwa sababu hata walivyotoka walivyoenda kucheza nadhani klabu bingwa hii nchi shirikisho walicheza bila mashabiki.
Shirikisho Destruction juzi hapa.
Kwa hiyo inawezekana na wanaweza kupata matokeo.
Okay. Sawa sawa. Robo finali imeshaenda tayari. Watu wanasema kwamba ni wakati wenu sasa, sio kila siku ni robo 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 robo, mwende mbali angalau huko fainali kama Yanga ambavyo walifanya.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Inawezekana unavyoona,
Ni sahihi, lakini sasa mbona sisi tupo kwenye historia kubwa kushinda hata hao Yanga?
lakini wao walifika fainali shirikisho.
Sahihi, lakini sasa unajua huku klabu bingwa sasa tuone watupe vitu sasa.
Ametaja klabu bingwa, nimekumbuka bwana, mtani wako anaomba dua, yaani yeye ni dua tu amfunge Mwarabu MC Alger nyumbani.
Kila la heri tunamuombea kwa sababu sisi sote ni watu wa moja. Na si yani akifanikiwa yeye na sisi tumefanikiwa. Tunamuombea kila la heri.
Kila la heri.
Bwana.
Lakini unavyoona ukiondoa kuombea dua, uwezo sasa wananchi wanafutuka.
Kwa sababu tayari na wenyewe umeshajivuta vuta mpaka ulipofikia hapo. Tuangalie sasa matokeo yatakapokuwa siku hiyo.
Au sio?
Maana hapo huwezi kusema unatabiri chochote, mechi ni ngumu hiyo. Mechi ni ngumu, huwezi tabiri kwa haraka haraka tu wewe kwamba lakini tuangalie siku ya tukio ndio dakika 90.
Okay. Dakika 90 zitaamua.
Basi dakika 90 ndio tutajua. Umeona? Yeah.
Okay. Sawa, tumeendelea kuwazungumza na mashabiki hapa ili tupate maoni yao namna ambavyo kuelekea katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia shirikisho, lakini tukiangazia zaidi hali ya klabu ya Simba ya kuweza kuwashirikisha mashabiki katika hali kama hii ya kuweza kuchangia ili kuweza kulipa faini ambayo wamepigwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wengine. Nimeona jezi moja hapa, hii jezi lazima ionekane leo kwenye FGA TV. Bro, njoo njoo, mpishe bro, njoo brother, njoo. Njoo njoo tuione hii jezi. Hii jezi ionekane bwana, eh? Jezi adimu sana hii. Jezi adimu. Mimi nakupa challenge hapa. Nakupa challenge hapa.
Uhakika.
Hii jezi tumevaa.
Ndio.
Hii jezi ni ya klabu gani?
Hii jezi ni ya Fountain Gate.
Ah, ni ya klabu gani?
Mwanzo kabisa ndo kabla hajabadilisha jina ilikuwa inaitwa Singida Black Star.
Ah, umetuchanganya. Singida Black Stars imekuja msimu huu ujue.
Ilikuwa inaitwa Singida Big Star.
Big Star hapana bado.
Mwanzo kabisa.
Mwanzo kabisa.
Mwanzo kabisa baada ya timu kununuliwa na Jafet Makau ikawa inaitwa Singida Fountain Gate Big Star. Umeona? Baada wakaendelea katikati, mwisho wa msimu hii timu ikabadilishwa moja kwa moja na kuitwa Fountain Gate, ambao na Singida ikanunuliwa ile timu ya EF ndio ikabadilishwa jina ikawa inaitwa Singida Black Star.
Ikabadilishwa. Okay. Ah, anajua boli huyu bwana wewe, historia ya boli anayejua, nikajua tu amevaa jezi hapa. Bwana, tunazungumza juu ya ni shabiki wa timu gani wewe?
Mimi mwananchi.
Wewe ni Yanga eh? Ah, okay, sawa. Watani zako Simba bwana wamepigwa faini na CAF. Ile faini unaona wanastahili au kama wameonewa tu?
Kwa mchezo wa soka adhabu ni kawaida.
Adhabu kawaida kwenye mchezo wa soka.
Unapokosea lazima uadhibiwe. Hata waamuzi tunaona wanapokosea wanaadhibiwa, wanafungiwa.
Fungiwa.
Kama amekosea kwa nini asiadhibiwe? Ameadhibiwa na inabidi adhabu aitumikie.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Kufungiwa na kulipa hiyo deni ni sahihi. Na tena yenyewe wamempunguzia adhabu, ashukuru. Ana ibidi afungiwe mechi mbili.
Wakamtolea moja.
Eka angefungiwa hii hapa, angefungiwa na robo. Tuone acheze bila mashabiki kwenye robo. Nafikiri naye hii mechi aliyoifungia yani haina nanili, yani haina umuhimu sababu kashafuzu.
Haina tension kubwa kwa sababu ameshafuzu tayari.
Ila eka eka ingekuwa kwenye kama hajafuzu.
Kama bado hajafuzu.
Hapo ndo tungeona eka eka, lakini kwa sasa hivi hiyo adhabu ya kuingia bila mashabiki sawa, ila na hela walipe.
Sawa, wanachangisha sasa mashabiki walipe. Wewe unaona hii swali limekaaje? Umesikitika sana.
Kuimba kupokelezana. Tulikuwa tunachangisha wanatucheka.
Wanawacheka.
Wanacheka, oh wanatembeza bakuli. Sasa hivi sijui imekuwaje. Sasa wenyewe sijui inakuwaje. Tutajua wenyewe watatembeza nini, sisi tulikuwa tunatembeza bakuli. Ila tusubiri na wenyewe watatembeza nini. Ndio hivyo washaanza kuombwa michango na wenyewe. Hapo kwa wanatuombwa sisi tuonekana kama timu haina chochote.
Mbovu yani hamueleweki, yani haina mbele wala nyuma.
Kumbe maisha ndo haya mjomba. Yaani hiyo kama gwaride tayari.
Usimcheke mwenzako leo.
Yaani hiyo kama gwaride wenyewe tushageuka.
Sema nyuma geuka.
Sisi tulishakuwa mbele wenyewe wanasikilizia mdundo wachange.
Wako nyuma. Hizi sawa, hizo ni tambo za mashabiki. Nakwenda kuzungumza na shabiki mwingine. Ngoja tuzungumze na Father hapa. Father karibu hapa. Yes, kaa hapa. Kaa hapa Father. Hapa leo kijiweni mashabiki wa Simba wengi wamekimbia. Kashfa ya kuchangia ni kama nimekuja hapa nimekuta jezi za Simba ghafla zimepotea.
Unajua siku zote naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua huu mpira wa Tanzania kwa saizi ulipofika, mashabiki wengi wa Simba hawajiamini.
Hawajiamini.
Labda kwa nijitambulishe, mimi ni mwananchi.
Okay, wananchi.
Mimi ni mwananchi.
Yes.
Mashabiki wengi wa Simba hawajiamini kutokana na timu yao jinsi ilivyo. Yaani na mimi sijui kwa nini hawajiamini. Mbona timu yao ni nzuri, wao wavumilivu kwa hiki kipindi ambacho wanatengeneza timu yao, kwa sababu ukiangalia moment za timu ya Simba kutoka walipotoka na mpaka sasa hivi wanakokwenda, kiukweli kuna mabadiliko yanaonekana.
Nzuri. Wanatengeneza timu. Wanakoenda
Sijui umenielewa, tofauti na kipindi cha miaka mitatu nyuma.
nyuma.
Saizi timu inacheza inaonekana, japo ana mapungufu kaza kaza na wakaza, lakini saizi kidogo afadhali. Yeah.
Okay. Sawa, tunazungumza juu ya namna ambavyo klabu ya Simba imewaambia mashabiki wake kupitia vyombo vya habari kwamba wanaweza kushiriki kwenye kuchangia ili kupunguza gharama zile za kulipa adhabu ile ya CAF. Ili hii idea ilivyokuja, wewe kama shabiki wa Yanga umeipokeaje?
Mimi kwa upande wangu, mimi kama shabiki wa Yanga, yani kwanza la kwanza kabisa, mimi naona Simba wako sahihi.
Wako sahihi.
Wako sahihi. Sioni kama kuna tatizo lolote, kwa sababu ukiangalia CAF imeiadhibu Simba, lakini ambao wamefanya vurugu mpaka inapelekea Simba kuadhibiwa ni mashabiki.
Mashabiki.
Sawa? Kwa sababu siamini kama kuna kiongozi wa Simba ambaye aliyotuma nani wa mashabiki wafanye zile vurugu.
Alifanya mashabiki
Sawa? Kama ni hivyo, kama ni mashabiki wa Simba walifanya zile vurugu na Simba wamewaomba mashabiki wao wawachangie, kwa sababu kwanza pesa zenyewe ni ndogo. Ni ndogo sana, milioni 100 ni hela ndogo sana.
Ndogo tu.
101 ni pesa ndogo sana.
Ndogo sana.
Na mimi naomba sio TFF wala sio shirikisho la mpira CAF, ifikie hatua hizi adhabu ziongezwe kidogo, ziwe zina makali. Kwa sababu gani?
Ziwe kubwa.
Ziwe kubwa kwa sababu gani? Yaani mimi ninachoongelea, naongelea uhalisia. Unajua milioni 100 sijui 200 sijui 300. Haya ni mazoea. Anaweza akatoka tu mtu mmoja huko akachangia na watu wakaendelea na mambo mengine.
Wakaendelea. Lakini adhabu ikiwa kubwa wataogopa.
Adhabu ikiwa kubwa, watu wataogopa, wakaze kwenye hivi vipengele vya adhabu wakazie.
Au unaozungumza kwa sababu ni watani wako ndio wamepewa adhabu.
Hapana. Hapana. Kwa sababu mimi naenda mbali zaidi, sio tu kwenye kufanya vurugu kwa mashabiki. Sawa? Kwa sababu kwa mfano kama klabu yetu sisi Yanga, tulikuwa tumefungiwa hapa juzi usajili.
Yeah.
Sawa? Sio kwamba wote tunapendezwa na vile vitu.
Na vile hali
Sijui umenielewa? Tunachukizwa navyo kwa sababu vinachafua taswira ya mpira wetu.
ya club.
Sijui umenielewa? Inaonekana sisi wa Tanzania ni watu wajanja wajanja wahuni.
Wajanja wajanja sana.
Sawa? Sasa hivyo hizo tabia inabidi ifikie hatua ziishe.
Sasa hapo kuna kitu umenikumbusha kidogo. Unajua hizi kesi za kudaiwa Yanga, kesi za mikataba za wachezaji Yanga zimekuwa nyingi sana. Najiuliza watu wa sheria wa klabu ile ya Yanga ni kama kuna sehemu wanakosea eh?
Labda nikwambie kitu kimoja, mpira wetu ndani ya Tanzania unaendeshwa kijanja kijanja sana.
Ujanja ujanja mwingi.
Yaani mpira wetu umejaa sana siasa. Sijui umenielewa? Mpira wetu una siasa nyingi sana. Na ndio maana tunafika hapa tulipo.
Okay.
Sijui umenielewa? Yaani siasa za Simba na Yanga zinaitafuna sana nchi yetu. Na nachokuambia amini, hakuna kitu chenye nguvu kwenye taifa hili kama siasa za Simba na Yanga.
Okay.
Yaani inazidi CCM, Chadema haviingii kwenye siasa za mpira wa Simba na Yanga.
Unazidi Chadema haviingii kwenye siasa. Sawa sawa.
Yaani leo hii hata kwa kuna tatizo lolote la kitaifa kubwa na kuna mechi ya Simba na Yanga, au kuna vuguvugu la mechi ya Simba na Yanga limesubiri siku mbili, lile tatizo la kitaifa litafukiwa, litakuwa linaibuka nani vuguvugu la mechi ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo hizi timu ni zaidi ya maisha ya watu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo viongozi wetu waache ujanja ujanja na waache siasa kwenye mpira, wanatupoteza.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana kwa namna ambavyo umezungumza. Hebu tupe maoni yako sasa katika mchezo wenu dhidi ya MC Alger. Ni wa moto kweli kweli. Yaani sara ya USAID mnataka alama tatu. Mnatoboa?
Kiukweli kwa macho ya nyama,
Kwa macho ya nyama.
yani kwa macho ya nyama mechi ni ngumu sana. Ila kwa macho ya kawaida ya usoni, ya usoni yale ya ushabiki, tunaamini kwamba tunaenda kushinda mechi. Lakini kwa macho ya nyama, kwa sisi wapenda mpira, ambao tunajua mpira, mechi ni ngumu sana blaza.
Okay.
Ngumu mno, tofauti na jinsi ambavyo tunaiongelea mtaani.
Okay.
Yeah. Yaani sisi tunaamini kwamba Kama tuliweza kuwapiga Belouizdad goli 4 wakakaa.
Goli 4 wakakaa pale Benjamin Mkapa.
Ile ilikuwa ni mechi nyingine na hii ni mechi nyingine.
Nyingine.
Wale walikuwa ni wapinzani wengine na hao ni wapinzani wengine.
Wengine.
Yaani ni mechi mbili tofauti. Sawa, japo zote zilikuwa na approach moja. Kumbuka kipindi kile tunamfunga Belouizdad goli 4 tulikuwa na Gamondi. Sawa. Leo tunaenda kukutana na USM Alger, tuna Ramovic. Sawa. Na Ramovic mpaka saa hizi hana miezi mitatu ndani ya klabu.
Ndani ya klabu.
Sawa. Kwa maana hiyo tusiende na matokeo mfukoni.
Okay.
Twende tukiwa tumejiandaa. Yaani kama mwenye nani msemaji wetu alivyosema, tusiwe watu wa kuchati kwenye mitandao tunasema kwamba tunaenda kushinda mechi. Sawa. Tujiandae kikamilifu kwenye mtu ambaye anaweza kuichangia klabu yake, anajua kwamba inaenda kushinda, aichangie, lakini tusiende na matokeo mfukoni. Mechi ni ngumu sana.
Sawa, mechi ni ngumu, ndivyo ambavyo shabiki wa Yanga anatamatisha namna ambavyo tumekwenda kutizama mchezo huo kati ya MC Alger dhidi ya Yanga, ambao mchezo utangamua juu ya namna ambavyo kama wananchi Young Africans wanaweza kwenda hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi tutarudi hapa baada ya michezo yote miwili ya kombe la shirikisho, lakini pia kombe la klabu bingwa kwa maana kati ya Yanga dhidi ya MC Alger. Tutakuja pia hapa katika kijiwe hiki kuzungumza mengi zaidi kutoka hapa maili 2 kwa Mudi Dodoma. Mimi ni Kiepo Benedicto na timu nzima ya FGA TV ilikuwa hapa leo kuzungumza na mashabiki kufahamu maoni yao juu ya utaratibu wa klabu ya Simba kuwachangisha mashabiki wake ili kulipa faini ile ya CAF, lakini pia kuangazia uwezekano wa klabu ya Yanga kwenda hatua ya robo fainali. Raha za mashabiki ndizo zipo ndani ya FGA TV. Tunakwambia 2025 hili ni chimbo jipya.